Bwana, kama unanitia mambo yale yale, leo nimejipanga, tutagombana kweli.
Bwana, mimi sitaki ugomvi na wewe. Sitaki ugomvi na wewe kabisa. Unajua sisi ndugu, familia moja. Ila mimi na maamuzi yangu leo nataka nikwambie. Umeona bwana? Haya masuala ya kugombania nyumba, sijui nini, tutakuja kuuana bado vijana sisi. Mimi kikubwa nachokitaka katika ile nyumba mnigee milioni zangu hizi 2. Alafu sitaki kujuana na nyinyi tena. Nyinyi na maisha yenu, mimi na maisha yangu na mipango yangu mimi. Mimi sio Mtanzania, nataka nikaishi mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, maisha ya mbele kwa mbele, mbele. Kinigea milioni 2 tusijuane, kwa sababu tunapoelekea tutakuja kupiga mbisu la kolomelo, tutakufa, tutapata kesi, tutaenda kuishia Segerea. Mimi sitaki masuala hayo. Milioni 2 hela.
Wewe jana ulikunywa?
Jana nimekunywa maji lita 5 kama serikali inavyotaka, na leo yenyewe nimekunywa. Nilipita kwa mama Sada pale nikapiga juisi glasi 2.
Ha?
Jioni nikadondoka kwa mama nani yule pale, mama Chawina, nikapiga kinibu changu kimoja. Nimekunywa vingi.
Sio kwamba labda umeamka na hangover, labda kuna kiraibu chochote kinachokupelekea wewe kuja kuniambia maneno hayo, au asubuhi umesmoke weed, umevuta bangi. Ni wewe mwenyewe akili yako hujashawishiwa na mtu yoyote. Lakini kama ni wewe mwenyewe hujashawishiwa na kitu chochote, mimi nakupa hiyo milioni 2. Na nazungumza kwa sauti kubwa, majirani wote wasikie kwamba mimi na wewe tumemalizana kwenye nyumba ya familia. Si umeshanielewa? Na nikishakupa hiyo milioni 2 na hama nahamia kwenye ile nyumba. Nakaa pale pale. Ole wako ni kuona unakuja kufanya fujo kwa wapangaji, ni kuona unakuja kuuliza sio maendeleo ya choo, sio kitu gani. Bwana, mimi na wewe undugu umekufa. Si umenielewa bwana?
Baridi.
Kwa sababu mimi umenipiga bega. Bega langu ulivyonipiga nimepelekwa hospitali, nimefanywa x-ray, nimetumia gharama kibao. Sijataka kukuletea noma. Yaani utaondoka, utatukuta tuko pale pale kama kamba ya nguo. Eh bwana, si unataka milioni 2? Tulia. Nakupa hela yako na tusijuane.
Na mimi sio nimetoka zangu mbele, nimerudi hapa jumba kali gorofa na hama langu nazunguka nalo mtaani, unajifanya wewe yule ndugu yangu sitaki na kupiga bastola ya kichwa. Hawa ndo wachawi wenyewe. Tuanza kugombea nyumba, si bado vijana, mwisho wa siku wanakotoa kwenye reli. Kijana kama huyu bado mdogo lakini anashindia misuli. Anaficha nini huyu? Mwanaume vaa suruali saizi. Lakini mwanangu misuli kutwa nzima, yani kama mtu mzima utasema bana kidanlopo, ana kidanlopo, ana nini? Huyu mchawi, kuna matunguli ameyafunga mle ndani ya msuli. Ndio maana mimi bwana nijitoe tu mwanangu Mdenmark yule pale bab, mshamba wangu yule pale mwanangu, weka zangu 5 zile nikija kuziuza baadaye mimi nanunua hata meli ya Titanic. Nabeba watalii tu nawapeleka mbugani, nabeba watalii nawapeleka kwenye madini, wanaenda kuangalia nchi yetu jinsi inavyotalai. Sasa boy, utanikumbuka wewe kama baba taifa. Utanikumbuka daima milele. Kama mimi ndo baba yako maisha ya dunia.
Huyu naye anakawia kawia, anachelewa, ananiweka tu hapo, ananiuzisha kasura. Life is time, many times. See the days must get out. I feel the pain with the feeling. But feel I see everything. Oh, baby, back you.
Oya, oya mdeni. Mdeni.
Oi, oi.
Mwanangu, mpango wako hapa kila kitu.
Yeah.
Pesa taslim takriban milioni 1 imekamilika hiyo hapa. Maisha sasa hivi mbele kwa mbele.
Iko timamu.
Hiyo iko timamu kila kitu. Moja kamili hiyo.
Bwana, mimi nakukubali sana. Yani hii ni BEAU. Beautiful.
Mimi sio beautiful. Mimi boy, balia.
Okay, hivyo hivyo.
Yeah.
Bwana, mchongo umekwenda vizuri. Unajua nimekukubali sana. Unajua wewe ni mtu wa nguvu. Yaani iko keshi keshi kabisa.
Baridi. Mwanangu, wewe kwa urefu wako bongo usiku kaa. Umeona bwana hapo utafubaa. Unaona kiwa zako mbele mbele unataka kupiga zako basketball au unapenda kupiga boli. Yaani jinsi ulivyo kama sandbolt.
Yeah. Wewe kabisa.
Sasa wewe potea, fanya mambo yako.
Yeah.
Si shamba langu lile sasa hivi.
Kila kitu ni cha kwako.
Wewe unaondoka, haina haja ya kuandikishana, si ndio?
Haina haja.
Mbele kwa mbele, baridi mwanangu.
Kwa mbele. Freshi.
Nisikuone katika shamba langu.
Mimi siwezi kuja.
Au si?
Hey.
Sija kaveli kule nishampiga shamba kubwa lile.
Kwanza unajua yule shamba mimi ninaliuza kwa sababu kwanza mimi sio raia wa hapa.
Alafu sisi haturuhusiwi kumiliki ardhi hapa Tanzania. Hicho cha kwanza. Alafu cha pili, unajua hili shamba ni kubwa sana. Baba yangu aliniambia kwamba hili shamba lina madini hapa chini.
We.
Lina madini ya Tanzanite, diamond, sesame.
Usiniambie mwanangu.
Sema hiwe siri. Halafu pia kuna chumvi hapo, unaweza ukalima chumvi pia ukaipata. Yeah, na ndio maana nakuuzia tu kwa bei rahisi, milioni 2 tu.
Unajua mwanangu, baharia kwanza afeli katika maisha. Au sio bwana? Hivyo vitu ulivyoniambia hapa ni vingi sana. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kweli wewe una mambo yako, unataka kuondoka, au sio bwana? Sema hiyo bei unayotaja wewe kubwa. Milioni 2 mimi ghafla ghafla mimi naipata wapi milioni 2 mwanangu? Mimi mwenyewe maisha yangu natoka unga hapa nikijikuna. Kama vipi mwanangu nikutafutie milioni 1. Yaani hiyo faster kama upepo, mwendo wa basi. Sasa hivi naileta.
Milioni 1 unakuwa unahua bendi. Yaani unahua kabisa, kwa sababu mimi mazingira yangu ninahitaji yawe chapu kwa haraka. Si unajua mimi sihitaji kukaa hapa Tanzania kwenu. Ninahitaji niende zangu mbele nikakate pasipoti nisepe zangu. Sasa unaponiambia habari hizo sijui za milioni 1, unakuwa unahua. Mimi nahitaji nisepe zangu. Si unajua mimi sitakiwi kumiliki kitu chochote hapa Tanzania. Masuala ya ardhi sisi hatuhusiki, sisi raia wa huko nje.
Katika masuala ya kumiliki ardhi, kama vipi tufanye kitu kimoja, au sio bwana? Mimi nibaki kuwa farmer boy. Tutoke katika uko bali. Wewe si uko zako huko na nini Sweden, kwenu sio Denmark. Sinaruhusiwa kwamba huko natakiwa uwe na balozi wako anakusimamia simamia nini unanitia mimi mpunga, mimi hapa kazi yangu ni kusimamia simamia.
Hapana, kwa sababu mimi sihitaji kuja tena huku Tanzania. Kwa hiyo mimi nikiondoka nitakuwa nimeondoka moja kwa moja, sitorudi tena. Alafu ninahitaji hiyo hela kwa ajili ya kwenda kugonga passport niondoke zangu. Mimi nikuachie tu hiyo.
Unasepa kabisa mwanangu, unakula pipa unasepa kwenu.
Ninasepa zangu, yani ninaacha kila kitu changu hapa, na ndio maana mimi nakuuzia bei rahisi tu. Alafu kitu kizuri kwamba kama nitamaliza mazingira yangu, alafu wewe utapata mteja mwingine baada ya wewe mimi kunipa hela na wewe ukapata mteja wako, basi tunasepa wote.
Bwana mimi mwanangu wewe nakupata. Sawa, huko Ulaya hakuna mtu asiyepataka, kila mtu anapataka. Umeona bwana? Ila sasa kwa sababu wewe una uharaka unataka milioni 2 ya ghafla, mimi milioni 2 nitaipata. Alafu nikaenda kumtafuta mtu hapa mwingine kwa tajiri kweli atatoa milioni 2, mimi nitakosa ile shamba. Mimi labda nikufosie faster faster, nikutafutie milioni 1. Leo leo fast, ndani ya masaa mawili, wewe unasemaje?
Basi sawa, itakuwa good pia. Iwe leo leo.
Leo leo tu mimi ndani ya masaa mawili matatu mimi nakuletea hiyo hela. Mpunga upo kwetu wa kutosha. Dingi kalima yule pale, kuna mashamba mengine hapo, kuna mipunga ipo ndani, kuna mahindi, kuna nini nini. Kwa hiyo kuna baadhi ya hela bado zipo bro, anazikusanya. Nikiongea na bro pale faster. Umesikia bwana Denmark?
Yeah. Alafu sasa nikwambie kitu. Yaani kule mbele kuna vitu mwanana mwanana, yani kuna treni zinapita mpaka baharini.
We.
Sio poa.
Zinaitwaje hizo train papa?
Hizo zinaitwa express.
Express.
Ya, unakutana na watoto wazuri wanaongea something story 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 what. Yani kwa yeah.
Kama kwenye video. Mwanangu, mimi na wewe tuko pamoja. Follow me kama Instagram.